Ibalele nelijo mulema volami avo niokerama umulema va chakikonola hanya naliwona aneko myanyeruri naliwona. Kwa waliowahi kwenda ile njia panda ya Makiungu pale, njia panda ya Makiungu pale pale mnadani pale, waliowahi kwenda mpaka Ndwamuganga, ile barabara ilikuwa haipitiki ipasavyo, lakini tumeweka tena. Yuko mwenezi wa Mgori huyu hapa, huyu katibu wa mbunge, katibu msaidizi wa mbunge kwao ni Meru, huyu ni mwenezi wa kata ya Mgori. Kama nikiongea uongo nisahihishe.
Asante sana mheshimiwa.
Barabara ile ilikuwa ni mbovu kweli kweli, ilikuwa haipitiki, lakini leo vijana wanatoka kwa pikipiki hizi kutoka Ndwamuganga mpaka pale njia panda wanatumia dakika 40 au nusu saa. Vyanya wanaita hiyo Gondo Road. Amewene linasu.
Naam, kweli mheshimiwa.
Tembeeni kama kwa wasiotembea naomba watembee wajaribu kuona hali ya ile barabara. Lakini nyingine, ukitoka Msisi darajani unakwenda mpaka pale Misinko. Ukifika Misinko utaamua upite Igauri ama upite Mitondo Ikiu, uje utoke mlima ule mlima wa Sekoture pale uingie uje Ilongero, ama utoke pale Misinko uende Igauri uingie kwenye pale mwisho wa lami uje Ilongero. Kote tumepaka mafuta. Na ukifika Ilongero unakwenda kwa hii barabara yetu. Ukifika pale Mitula utaamua ukitaka kuja hapa Merya utaamua upite kule Merya juu au utaamua upite pale Mitula, yani unahande uzana tini tene kwa mejingijo line rifo ukirefa hapo ukewende pako ododo hapo kijio kulikana na Antoni Samunge ukatokea Kinyagigi uje hapa, ni wewe mwenyewe tu. Na ukifika hapa utaamua ni wewe ndo sawalo sawa, ukire eneo na ukire eneo zote zinapitika. Na ukifika hapo unakwenda moja kwa moja mpaka Ngamu, inapitika vizuri mpaka hapo unduni hapo mulima ugongobe hapo ugara rindiona moja kwa moja mpaka Mwasauya Ngamu inapitika vizuri. Lakini hata hii hapa idaraja hapo mboga na mrubuni hali na ile. Nimehangaika sana na mheshimiwa diwani huyu Ombogava ni ujomo hali na mumigu nere kulikuwa hakupitiki, daraja lilikuwa baya. Lakini leo mnasemaje wazee wangu? Niko mwenyerure mwenyerure. Sasa ukifika pale Sagara, unashuka chini unataka kwenda Pohama. Nagwina kulikuwa kuna palio baya, tena sio palio nanja yenyewe ndio ginyeko kule ndio ukele. Tumepaka mafuta, tumeweka barabara leo magari yanapishana, halafu tumeweka daraja zuri mpaka Murumba Gararu. Merya wewe, Samia wewe. Lakini ukiwa pale Itaja ukitaka kwenda Ngimu, chini pale kuna mlima mmoja mbaya sana na unakona umekaa vibaya. Tumeweka lami ya mita 500. Anduna yuku ya hapa magari yako suko nyuma. Lakini leo tumepaka mafuta pale, magari yanakwenda vizuri. Lakini ukifika mbele pale kabla ya kuingia Ngimu na kuna hombo huipi magari yako ndio kuya fa kwa lime fa kwa akantu. Lakini leo tumeweka daraja zuri, sio mvua sio jua, watu wanapita. Bajeti nzima ya wizara ya bajeti ya barabara kwa jimbo letu, hapo nimesema machache. Bajeti nzima ya jimbo letu kwa upande wa barabara za vijijini TARURA leo ni shilingi bilioni 2 na milioni 400. Wakati mimi naingia madarakani ilikuwa milioni 600, ikipanda sana milioni 700, nimepanda mara 4. Hizo nimetaja barabara chache, sijaenda Makuro, sijataja mpaka Diagoko, sijakwenda kule Modeda nitoke Mtipiti niende mpaka Megogo.
Ziko kem kem barabara zetu. Leo hii sisi Gogira Mboya tunatembeleana wakati wote. Wewe nankuya unantuni unasa una harusi Gogira Mboya vija. Lakini ukienda kwenye eneo la umeme, mimi wakati naingia madarakani vijiji vilivyokuwa havina umeme vilikuwa 39. Lakini juzi tarehe 1 wakati naanza ziara yangu hii, nimewasha umeme kwenye vijiji vya mwisho kwenye jimbo langu. Kwa hiyo leo hii hakuna kijiji kisichokuwa na umeme kwenye jimbo la Singida Kaskazini. Yote 84, na hata Mukulu kwenye kitongoji kile tutapeleka umeme vile vile. Nimewasha umeme juzi Mwakichenche Mtinko, nikawasha Itamka Mrama pale, nikawasha na Mwiganji Ngimu. Na siku chache zilizopita nilikuja na naibu waziri wa nishati, tumewasha umeme kijiji cha Mwasauya na Mdilu. Hapa nilipo hivi sasa tuna fedha kwa ajili ya kuweka lami barabara ya kutoka Singida mjini Igauri Ilongero makao makuu inayokwenda mpaka Haydom. Tuna kilomita 12, tuna fedha mkononi, na baada ya hapo tutapanua kuendelea kwenda mbele. Sasa niyo nimejibu moja kwa moja kwa wale waliouliza umeme kwenye vitongoji. Tumepitisha bajeti juzi kwa ajili ya umeme kwenye vitongoji. Kwa hiyo tutaweka kwa awamu kama tulivyoweka kwa awamu kwenye vijiji, na kwenye vitongoji tutaweka kwa awamu vile vile. Ukizungumzia eneo la maji, mimi wakati naingia madarakani 2020 mnanipa kura hapa, na nilifanya mkutano hapa hapa, nakumbuka upatikanaji wa maji kwenye jimbo letu ilikuwa 46%. Leo kwenye jimbo letu tuna miradi ya kielelezo. Hata kesho kutwa tutazindua mradi na Mwenge pale Kinyamwenda, mradi wa milioni 950. Haijawahi kutokea kijiji cha Kinyamwenda kiwe na maji, hata wenyewe wanashangaa, yuko ndo vipi unatuletea maji haya? Ilikuwa ni shida.
Yanaenda juu.
Mradi una DP 17 zile.
Eh.
Mradi una DP 17, unaweza kushusha maji mpaka hapa Merya. Ukubwa wa ule mradi yanaweza kushuka mpaka hapa Merya. Unaweza kuhudumia vijiji 4 mpaka 5. Tutayapeleka mpaka kule Gairu. Kohama tunayapeleka. Tuna mradi mkubwa sana Nduguira pale Mtinko wa DP 11, sehemu ambayo walikuwa hawana tumaini la maji, leo wanakunywa maji. Ukipita hii barabara ya lami kama unaenda mjini, ukifika pale Msikii utaona tumeweka mradi mkubwa sana wa maji pale na maeneo mengine ya jimbo letu. Kwa hiyo hata sisi hapa changamoto ya maji iliyopo tutatatua. Na niko na manager wa RUWASA wa wilaya hapa, niko naye makusudi, tutaupanua mradi wenu. Nyinyi maji mnayo, lakini tu ni maeneo machache ndio hayana. Si ndio hivyo? Kwenye nyumba zenu ni wewe, mimi siwezi kukuvutia. Kwenye nyumba ni wewe. Kama maji yapo, sasa kuna bodi ya jumuiya ya watumia maji, na nashukuru ile swali ni nzuri sana. Hiyo bodi ile ya watumia maji ambayo tumeiunganisha sasa hivi imekuwa moja. Hakikisheni mnawaunganishia watu maji kwenye majumba yao. Hizi nyumba nzuri Merya hizi zinatakiwa mtu anafungua tu hivi maji yanatoka, sio mpaka abebe ndoo hiyo yote seka. Hakuna sababu. Kwenye upande wa elimu, wazazi wangu wa Merya, nyie mnafahamu mimi nimekuja mara kadhaa shule ya sekondari Merya hapa. Tumeleta fedha kwenye vyumba vya madarasa. Hivi awali yale ya kwanza yalikuwa mawili, si ndio? Mara ya pili mawili tena, ambayo hela zipo sasa hivi hazijaanza kufanya kazi. Ziko ndani, mwalimu yuko hapa, mkuu wa shule yuko hapa. Mratibu, ni shilingi ngapi zipo? Una vyumba vingapi? Umepata shilingi ngapi?
Viwili na ofisi alafu na matundu ya milioni 60,400,000.
Shilingi ngapi? Matundu milioni 60 bado ziko, hazijaguswa hata 100. Zipo hapa sekondari hapa. Hii ya kwetu ya Merya.
Hizo bado hazijaguswa, acha zile ambazo tumejenga madarasa yako tayari tena na madawati yake. Hangina mchangisho ogewa, we lete hela hapa tujenge darasa sijui nini, alafu nejo ndio ndio. Nguvu kazi ni muhimu, mchanga sijui mtaro, kuchimba msingi, sijui kuleta maji. Wewe unataka mpaka mimi ninunue maji hapa? Nimekuletea milioni 60, nije nichote na maji, nije nichimbe na msingi, nilete na mawe. Wewe vipi bwana?
Shule mpya na ya ufundi.
Lakini kwenye hili jimbo la Singida Kaskazini tumejenga shule mpya mpaka sasa 4. Shule za sekondari 2, shule ya sekondari Mkimbii, shule ya sekondari Sekou Toure, diwani wa Ilongero yuko hapa. Shule ya sekondari Sekou Toure pale ambayo inakuwa ya A level kwa ajili ya wasichana. Lakini hapa tulipo tayari tuna fedha shilingi milioni 544, milioni 200 na ngapi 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 kwa ajili ya shule ya ufundi ya sekondari pale Msange. Ujenzi unaanza kesho kutwa. Hiyo ni kama VETA, yaani tunasema hiyo ni VETA, shule ya ufundi. Tulikuwa simuna kaya ya kibunge nawa. Ngomela kofia VETA. Wananiambia bwana wewe bado tulia. Sasa leo wameniambia bwana, badala ya kukuletea VETA tunakuletea shule ya ufundi. Iko hapo Msange. Watoto wanaanza kutembea Msange, si karibu tu hapo. Hao wa kike Silongero karibu wanaanza kutembea hata kwa mguu akasome form 5 huko. Kuliko gushie.
Bilioni 17.
Tiwa nyariri mbo baba bahuru. Ha.
Bilioni 17.
Merya oye.
Oya.
Lakini tumejenga shule mpya 2 za msingi hapa Minyaa. Mwana rechi bali jeruka bajaji riya mpaka hapa. Real vumoro bona. Pandeni nendeni pale Minyaa. Ukifika pale kijiwe cha Minyaa, madukani Minyaa, ingia kushoto. Usongege togo tu. Tumejenga shule haijawahi kutokea. Yaani ile nilisema ni sawa, ni kama chuo kikuu hivi. Tulimwaga hela pale. Shule ni Ibilikura. Madarasa 16, mawili ya chekechea, 14 ya watoto wa kawaida. Yaani kila darasa, kila mwaka, darasa la kwanza madarasa mawili, vyumba viwili vya madarasa. La pili hivyo hivyo. Yaani watoto hawana, lakini sisi tumeshajenga. Ni kazi ya hiyo baba. Piga lete watoto, sisi tunasomesha. Wewe vipi? Winalanga wewe hawana. Wewe una watoto wangapi? Sasa wawengi waje.
Bilioni 17.
Merya oye. Lakini ukifika
Msange.
hapa Msimii hapo Umurungulu, ukitoka Ilongero, Sekou Toure nini au Mwakiti, Umurungulu hapo panama ibara lifungie. Ukishamaliza tu hapo kwenye ile njia barabara mpya ambayo tumeitengeneza nzuri na madaraja mazuri sana. Mboga lakini na madaraja. Ng'omba. Tumeweka shule moja pale imeota kama uyoga, kama hiyo ya Minyaa hapo.
Bilioni 17.
Hivi. Sasa wewe hapa mchezo bwana. Sasa sizungumzii vyumba vya madarasa hapa tulipo sasa hivi, kama ilivyo Merya hayo hiyo milioni 60. Kuna mahali kwingine Ugandi tumepeleka milioni 180, vyumba 9 vya madarasa kwa mara moja. Na maeneo mengine Kinyeto pale walikuwa siku moja walitaka kukimbia, wanaambia bwana umetuchosha na hizi hela zako. Walipata madarasa 8 kwa mpigo.
Mwanamwema.
Wakasema bwana tumechoka, hizi hela bwana zipeleka kwingine. Yaani uache shule yao hizo shule mbili za tulizozijenga ya sekondari na ya msingi, ile ya Mkimbi na hiyo ya Minyaa. Shule yenyewe mama ile ya sekondari ya Kinyeto, hela zimemwagika mpaka wanakimbia, wanasema iuli zimekosa pa kwenda, zimepotea njia.
Mwanamwema. Mwanamwema.
Kuna shule moja inaitwa Mwanamwema Shane iko Mgori. Yaani ile ndio imeloa. Ilikuja B yaani kwa mara moja imekuja B moja. Wewe unaijua B? Iliteremka B pale wakaanza kukimbiana, nyumba za walimu, madarasa, sijui maabara, sijui.
Wanyama kukharaya khondio yeri rikoko. Sio ya jatuli. Si tumeshaanza na hizo. Merya hoye.
Bilioni 17 zile.
Sasa nikija kwenye upande wa afya, tumeboresha huduma za afya kwenye jimbo letu. Tumejenga vituo vya afya, zahanati, na tumeleta madaktari, tumeleta vifaa tiba kwenye zahanati, vituo vya afya na hata hospitali. Leo tuna hospitali ya wilaya pale Ilongero nzuri. Naamini ahajaninye rugo murige ndagonge jangu hamwendi Haydom, hamwendi si wapi, tunaenda hapa Ilongero. Tena na operation zinafanyika pale za kujifungua.